Wapenzi watazamaji, karibu tena. Hapa ni Kenya Digital News na mimi hapa ni Masi, na leo hii tupo hapa mjini kuzungumza na wananchi watuambie mambo inakwendaje, manake leo hii baada ya aliyekuwa chairperson wa budget ya bunge kuu hapa nchini Kenya, Ndindi Nyoro, aliweza kiti kile kiliweza kutolewa kwake na ikaweza kupewa mtu mwingine, na leo hii ameweza kuzungumza na akasema kwamba hajui kiini kikubwa cha kuweza kutolewa pale, hajui ni kipi. Hebu tuzungumze na Wakenya watuambie, je, siasa imeanza kuingia ingia na kuchafua chafua mambo ama handshake ndo inatengeneza haya yote? Hebu tuzungumze naye tujue anasema vipi. Karibu sana bradangu.
Asante sana.
Naam, karibu sana.
Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, kutoka Sugoi, Mkenya, na kuchangia hii mada kwa nini Nyoro alitolewa, na kwa kweli sisi hatujui kwa nini Nyoro alitolewa.
Naam. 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 Naam.
Hata vijana wengi tunashangaa Nyoro alifanya nini? Maana Nyoro this is petty politics ambaye Junet anafanya na wenzake.
Naam.
Maana kama ni kweli Nyoro alikuwa anajialoketia pesa mingi, basi kwa sababu yeye alikuwa chair ile bodi, ile chair, ile watu wote walikuwa na chair, alikuwa na chair nani? Those hao watu wote watolewe basi. Tuache siasa ya mtu akikuwa na maarufu, akikuwa mzuri, mchapakazi, mnamrudisha chini.
Naam, tukiangazia pale kuna umezungumza masuala ya ile bodi ambayo ilikuwa katika ile meza yake ambayo alikuwa anatengeneza shughuli na budget ya National Assembly. Walikuwa wengi pale, na kile ambacho Wakenya anauliza ni kwamba si yeye pekee anatia saini katika ule mjadala wa kupitisha fedha pale za kushughulikia matakwa ya Kenya. Hebu ukiangazia wewe waona zile ni siasa tu, manake wale ambao wanazungumza pale tumeangazia tukauliza wamefanya nini kwao. Wakenya wale wa hiyo side wanasema kwamba hakuna kitu imetengenezwa.
Hiyo kwa kweli dada yangu, hiyo ni vitina.
Naam.
Hizo ni propaganda kuharibia kijana Ndindi Nyoro. Saizi Kenya hakuna ukabila. Sisi vijana kutoka kule Rift Valley tulikuwa tunapenda Nyoro vile anafanyia kazi watu wa Kiharu, si eti anafanyia watu wa kule kama Turbo constituency mahali mimi natoka. Huyu ni kijana alikuwa tunaona ni national leader. Alikuwa vijana, mtu kama Junet akina Babu Owino wanastahili kuunga vijana ambao wanafanyia Wakenya kazi, na si Nyoro peke yake. Hiyo kitu ilipitishwa mpaka rais anajua pesa ambayo inaenda kwa kila constituency, hata rais mwenyewe amepitia anajua. So hii siasa ya vitina na propaganda, mimi dada yangu ningeomba hao wabunge waache.
Naam. Tukiangazia ile baadhi ya fedha ambazo zilikuwa allocated kwa every constituency, tuliangalia kwamba zile hela pale ziko karibu kiwango kimoja, lakini ukiangazia ile kazi ambayo Ndindi Nyoro amefanya kule kwao Kiharu constituency ni kazi ambayo ya kufana, kazi ambayo inafurahisha wananchi na pia kaunti zingine tofauti tofauti. Na tunazungumza wakisema kwamba pesa iliweza kuibiwa na aliweza kujialoketia pesa mingi. Je, labda kule kwako pia umeangazia ile pesa ambayo iliweza kutumika pale, umeona kitu kama Ndindi Nyoro ambayo amefanya?
Kusema ukweli, kule mahali mimi natoka, my constituency, Turbo constituency, hakuna kazi inafanyika pale.
Naam. Naam.
Hiyo tu, to be honest, apart from bursary, na bursary ni haki ya mwananchi. Ile si kazi MP amefanya, ile tu amepewa, pelekea watu kule. Mimi naweza sema kwamba wabunge wote wengi wamefeili, si wote lakini wengi, a good number, akiwemo Junet mwenyewe huko amefanyia nini watu wa huko?
Naam. Naam.
Maana sisi hatutoki katika constituency ya Ndindi Nyoro, lakini tunaona kazi yenye amefanya kule inapendeza kweli kweli.
Inapendeza kweli kweli.
Yani ukienda huko wanafunzi wanasoma, madarasa ni mazuri, tiles, juu imewekwa ceiling board, whiteboard.
Naam.
You see the learning process, the environment ya education pale Kiharu inavutia, inavutia.
Naam. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba huenda Ndindi Nyoro aliweza kupokonywa kile kiti pale kwa sababu hakupiga kura wakati ambapo Rigathi Gachagua ambaye alikuwa wakati mmoja naibu wa rais alipokuwa akitimuliwa hakuweza kufika kule bunge na weza kumpigia kura aweze kutimuliwa. Labda pia huenda hiyo ndio sababu kuu.
Unajua kila kitu ni demokrasia, na Nyoro kuabstain hiyo kitu ni haki yake.
Naam.
Yeye labda alisikiza ground Kiharu watu, unajua Nyoro unajua hao wabunge wanasahau wana represent watu au represent rais. Hiyo ndio kitu moja yenyewe na hawa wabunge wa ambao walikuwa Azimio saizi wako kwa broad based government, wanastahili kukumbuka wanafanyia kazi wananchi, si Raila Amolo Odinga.
Naam.
Na pia wale ambao wanaunga rais mkono hawafanyii kazi rais, wanafanyia wananchi kazi.
Naam.
Ndio, so mimi naona tu wanastahili kuacha petty politics, dada yangu. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi Ndindi Nyoro ameweza kutimuliwa kile kiti chake baada ya ile bread, nitaita kama wale Wakenya wanaita bread based, lakini haisuru wanaita kwamba broad based government.
Broad based, yeah.
Ndio mambo ambayo imeanza kufanyika pale. Tunaona Ndindi Nyoro ameweza kutolewa pale. Kuna fununu pia, kuna wale PS na cabinet secretaries ambao watakuwa wanapeana upande mwingine wa Raila Amolo Odinga. Nadhani ya kwamba kweli hii handshake ama hii broad based government inashughulikia matakwa ya Wakenya ama ni watu tu kujishughulikia?
Dada yangu, hakuna mtu anapea Raila Amolo Odinga cabinet secretaries. Maana rais aliona haiwezekani wale watu ambao wako na akili ya kuendesha serikali, ya kuendesha taifa wako nje ya serikali.
Naam.
Anahitaji such brains, kwa sababu ukiona wale watu walikuwa wanazunguka rais ni Oscar Sudi, Farouk Kibet, Itumbi.
Naam.
Hawezi ambia rais hii kitu inastahili ifanywe hivi na hivi na hivi.
Naam.
So rais ameendea expert. Si eti expert. Unajua Raila Odinga ni mwanasiasa lakini anafanya siasa na watu ambao wako na akili.
Naam.
Ndio maana rais amenyenyekea, na kwa kweli rais alinyenyekea akaongea na Raila Amolo Odinga, na Raila kwa ile upendo wa nchi akaona ampe experts. Ndio.
Sasa umezungumzia masuala na experts. Tuko na Opiyo Wandayi pale wa energy, tuko na Joho pale wa mambo na mining, tupo pia na Mbadi treasury pale. Kwa saizi tagia waingie pale, wako na miezi kadhaa, kuna kitu chochote ambao unaona kimebadilika kweli?
Tukianzia energy. Energy, ukiangalia bei ya stima, ndio unajua hauwezi change kitu na siku mbili, siku tatu, miezi mbili, nne, unahitaji muda.
Naam.
Na ndio maana mimi naomba Wakenya, because president mwenyewe amepea hao watu kazi, anawaamini, tuwapee muda jamani, tusitarajie change. Leo unapewa kazi, kesho ati deliver tomorrow. No, you need time to deliver.
Naam.
Yeah.
Lakini siku zote pia mwalimu akikupea labda homework pale, siku ya kwanza ukikosa kufanya, siku ya pili ukikosa kufanya, siku ya tatu ukikosa kufanya, basi atachukulia maanani.
Unajua homework ya darasa si sawa na homework ya taifa.
Ndio nimekupea tu for example. Manake kama watapewa nafasi kule na wananchi hawataona kitu ambao wanashughulikia, basi mambo itakuwa vibaya. Manake tumemwona Raila Amolo Odinga baada ile handshake ya broad-based government, tumemwona akisema kwamba SHA haifanyi. Hao viongozi wengine wamekuwa wakieneza fununu kule, propaganda inafanya, lakini Raila ndio mwenyewe amesema haifanyi.
Kwa kweli SHA iko na kasoro.
Naam.
SHA inahitaji funding. Na ndio maana hata sisi wale ambao tuko kwa serikali na tunasapoti serikali, tunaambia rais arekebishe SHA, aeke funds pale kwa SHA.
Naam.
Wananchi wanaumia.
Naam.
Yeah, wananchi wanaumia. So hatuwezi support government blindly. Mali mbaya tunasema ni mbaya, na mali inahitaji muda tuseme wapewe muda. Rais alipewa contract ya 5 years. Let's wait 5 years ishe. Ni mwaka mbili na nusu. Wacha ifike 4 ikielekea 5 alete kadi.
Lakini nusu pia wananchi wanafaa kuona labda mabadiliko.
Mimi nimeona mabadiliko binafsi, maana ukiangalia rais akichukua hatamu ya uongozi alikuwa na ukiangalia bei kitu kama ya unga, watu wanasema unga sijui tusiongelee unga, lakini ile ndio food, lazima tukule ndio tuishi tufanye kazi.
Lakini ukiangazia mambo ya unga ni sawa, unga ni 100 pale na kitu, ile unga ya chini.
Ndio, na ilikuwa 250
Naam, ilikuwa 250 pale na ikiweza hapo, tunampa pongezi na tunampa mkono wa hongera sana.
kabisa. Hongera.
Lakini wajua kwamba kama hauna kitu kwa mfuko, ndugu yangu, hawezi ukanunua ile unga hata ikuwe shilingi 1.
Kwa kweli rais, kitu ambayo tunamuomba, kwa ground hakuna circulation of money.
Naam.
Watu wana chakula, yes iko, lakini watu wa afford kununua. The circulation of money ndio kidogo rais a release pesa.
Naam.
Wale watu ambao walifanya kazi kwa serikali, walipata wa contract wakanini, walipwe. Serikali ilipe our local investors wa taifa hili la Kenya. Ndio hao ndio Wako karibu na mwananchi wa Kenya. Ndio.
Na tukiacha masuala hayo, tukiangazia mambo na kule ambayo inafanyika kule Vietnam, tumemwona Mkenya mwenzetu ambaye ni Margaret Nduta pale aliweza kuhukumiwa pale kuweza kunyongwa kwa sababu ya kutravel kule na dawa za kulevya ambazo kule zimepigwa marufuku. Labda saa hizi tumeona Wakenya wakimwomba rais kuzungumza na uongozi wa kule aweze kuachiliwa na labda ahukumiwe huku Kenya. Nyinyi mwasemaje kama wananchi?
Unajua Wakenya pia tu sisi ni viumbe vya ajabu sana. Kama kuna viumbe vya ajabu ni sisi wa Kenya.
Naam.
Maana 2 weeks ago ama 3 months ago tulikuwa tunatusi huyu rais. Tunamtusi, tunamuita majina Nabii Kasongo, nini El Chapo, saini El Chapo nini. Lakini saa hizi yani wakati mtu fulani Nduta amehukumiwa pale kunyongwa, wote tunarudi kusema rais tusaidie. Tunastahili kuwa na heshima. Ndio tunahitaji Nduta asinyongwe. Sisi kama Wakenya, mimi kama Mkenya, mimi siwezi furahia nikisikia Nduta ananyongwa.
Naam.
But tunastahili rais atusaidie. Akishatusaidia sasa Nduta atuambie hizi vitu, hiyo tunaachia serikali nayo. Murkomen na apparatus of security waingilie. Hii kitu ilitoka wapi? Iliingia aje kwanza Kenya? Juu Kenya sisi sioni kama kuna mtu anapa hii cocaine ana.
Inasemekana kwamba aliweza ku travel vizuri JKIA akapita kule Ethiopia, lakini wakati ambapo sasa ametoka Ethiopia akielekea upande mwingine wa Vietnam, inasemekana kwamba kuna mtu aliweza kumkabidhi mfuko pale na yeye hakuangalia kuna nini pale. Kwa hiyo ni kule kule akielekea kule ndiposa madawa zile zikaweza kupatikana kule.
Kwa kweli security ya taifa imedidimia sana. Maana hata pale wewe JKIA huwezi ingia hivyo. Ilikuwa aje hii madawa ikapita kwa airport ya taifa?
Haikupita kule, alikuwa ameshapita kule kwa vile inavyosemekana kwamba alipewa madawa alivyokuwa mfuko ikiwa na hizo madawa. Alipofika kule Ethiopia, ile checking pale Ethiopia ndiposa madawa ikapatikana. Aliletewa baga akiwa pale.
Mimi naweza sema hivi, Nduta ni Mkenya.
Naam.
Nduta amepatikana Vietnam na madawa za kulevya. Sisi tunaomba serikali, tunaomba rais wetu, kwa sababu rais anapenda wananchi wote, a intervene, Nduta arudishwe Kenya, uchunguzi ianzie hapa Kenya, na ile process yote ambaye Nduta alipita, wale watu wote wavutwe waende nyumbani, maana Kenya tutakuwa hata bomu inaweza ingia hivyo ama itoke hivyo.
Naam. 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 Naam.
We need to improve on our security.
Naam.
Hiyo tunaomba rais kabisa ashughulikie mambo ya security, health na food sana sana, hiyo ashughulikie na education. Hiyo kabisa Wakenya wanalia.
Naam.
Ndio.
Asante sana ndugu yangu kwa kuweza kuzungumza na sisi. Na mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya Wakenya ambao wanazidi kumlilia rais wa hapa nchini Kenya ambaye ni William Samoei Ruto aweze kuzungumza na serikali ya kule Vietnam diposa Mkenya mwenzetu aweze kurudishwa huku labda akiwa hai, na ni maombi yetu pia na dua tunamtilia kwake Mwenyezi Mungu njia ipatikane aweze kurudishwa akiwa hai. Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News, tuonane wakati mwingine.